بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Ewe Nabii, wanakuuliza kuhusu utaratibu wa ugawaji wa ngawira. Sema, ngawira ni za Allah na mtume. Wao ndio watoaji wa utaratibu wa mgao wake. Basi mcheni Allah kwa kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Na tatueni migogoro baina yenu na mtiini Allah na mtume wake ikiwa nyinyi ni waumini.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Kwa hakika kabisa waumini kamili ni wale ambao wanapotajwa Allah nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake waongezea imani, na wanamtegemea Mola wao mlezi tu.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Waumini ambao wanasimamisha sala wanadumu katika kusali kwa kukidhi vigezo na masharti ya sala, na katika vile tulivyowaruzuku wanavitoa katika njia za kheri.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Hao wenye sifa tajwa ndio waumini kweli kweli, wana daraja za juu kwa Mola wao mlezi na msamaha na riziki bora mno huko peponi.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Kama Mola wako mlezi alivyokutoa nyumbani kwako Madina kwa haki kwenda vitani, na sahaba wanachukia kwa kuwa wachache na hawakuwa na maandalizi ya vita. Na kwa hakika kabisa kundi moja miongoni mwa waumini lilikereka sana.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Wanajadiliana nawe katika jambo la haki, vita, baada ya kuwa limeshakuwa bayana, na kwa kuogopa kwao vita ilikuwa kama kwamba wanaswagwa kupelekwa kwenye kifo huku wanatazama.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Na kumbukeni wakati Allah anakuahidini kuwa moja ya makundi mawili ni lenu, nanyi mkapenda kundi lisilokuwa na silaha ndiyo liwe lenu.
وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Na Allah anataka aisimamishe haki kwa maneno yake na aukate mzizi wa makafiri awaangamize.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Allah ameyafanya hayo ili aisimamishe haki na ateketeze batil, ukafiri, na hata kama waovu watachukia.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Kumbukeni wakati mnamuomba msaada Mola wenu mlezi akakuokoeni dhidi ya maadui zenu, akakujibuni kuwa kwa yakini mimi nitakusaidieni kwa kuleta vikosi vya malaika 1000 wanaofuatana mfululizo.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Na Allah hakulifanya hili la kuleta vikosi vya malaika ila liwe bishara, na ili kwalo nyoyo zenu zitue zitulizane, na ili hatimaye mjue kwamba haupatikani ushindi ila kutoka kwa Allah tu. Hakika Allah ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Kumbukeni wakati Allah anakugubikeni kwa lepe la usingizi kwenye usiku wa kuamkia vita, kwa ajili ya amani na utulivu kutoka kwake, na anakuteremshieni maji mvua kutoka mawinguni ili kwayo akusafisheni.
وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Na anakuteremshieni maji mvua kutoka mawinguni ili kwayo akusafisheni hadathi na janaba, na kukuondoleeni wasiwasi wa sheitani hofu, na ili azipe nguvu nyoyo zenu, na kwa yote hayo aimarishe miguu yenu isitetereke kwenye medani ya vita.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Kumbuka wakati Mola wako mlezi alipowapa wahi vikosi vya malaika kwamba hakika mimi nipo pamoja nanyi kukukusaidieni na kukupeni ushindi. Basi watieni nguvu walioamini kwa kuwapa bishara njema.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Nitatia woga kwenye nyoyo za waliokufuru hadi washindwe. Basi wapigeni juu ya shingo, vichwani, na wapigeni kwenye kila ncha za vidole vya mikono na miguu.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Hilo la kuwapiga washirikina ni kwa sababu wamemuasi Allah na mtume wake na kuwafurusha waumini kwenye miji yao. Na mwenye kumwasi Allah na mtume wake, basi ajue Allah ni mkali wa kuadhibu.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Hiyo adhabu ya awali mlioipata enyi makafiri ya kukatwa shingo na vidole vitani, basi ionjeni. Na bila shaka makafiri wana adhabu ya moto akhira.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Enyi mlioamini, mkikutana na kundi la majeshi ya waliokufuru uso kwa uso vitani, msiwageuzie mgongo, msiwakimbie.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Na yeyote atakayewageuzia mgongo wake siku hiyo, atakayewakimbia, isipokuwa kama amefanya hivyo kama mbinu za vita, geresha, au kuungana na kikosi cha wapiganaji wenzake, basi atakuwa amestahiki ghadhabu kutoka kwa Allah na makazi yake ni Jahannam, na huo ni mwisho mbaya mno.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم.
Basi kwenye siku ya Badri hamkuwaua nyinyi hao makafiri kwa nguvu na uhodari wenu, lakini Allah ndiye aliyewaua. Na wewe Muhammad hukutupa na kufikisha mchanga kwenye nyuso za makafiri, lakini Allah ndiye aliyetupa Aliyofikisha mchanga na ukawapata makafiri, na ili awajaribu waumini kutokana na hayo majaribio mazuri kwa kuwapa neema ya ngawira walio hai na waliouawa wakiwa mashahidi. Hakika Allah ni msikivu, mjuzi sana.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Tukio hilo la vita vya Badri lililenga kuwatahini waumini, na hakika Allah ni mwenye kudhoofisha njama za makafiri.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Kama mnataka ushindi kwenye vita, basi ushindi umekwisha kujieni, na mkiacha kupigana na mtume na Waislamu itakuwa ndiyo kheri kwenu duniani na akhera.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Na mkirejea kupigana na mtume na Waislamu, sisi pia tutarejea kuwapa kichapo na kipigo. Na katu kundi jeshi lenu haitakufaeni kitu chochote, hata kama litakuwa kubwa, na kwa hakika Allah yupo pamoja na waumini.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Enyi mlioamini, mtiini Allah na mtume wake kwa wanayokuamrisheni au kukatazeni, na msigeuke, msipinge amri hiyo ya kumtii Allah na mtume wake, na ilhali mnasikia wanayokuambieni.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Na msiwe kama wale waliosema tumesikia na kumbe hawasikii.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Hakika viumbe waovu sana mbele ya Allah ni hawa wanaojifanya viziwi wa kuisikia haki, mabubu wa kutosema kweli, ambao hawatumii akili katika kupambanua haki na batil.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Na laiti Allah angejua kwamba kwenye nafsi zao kuna kheri yoyote, kwa yakini kabisa angewasikilizisha. Na lau angewasikilizisha, wangeligeuka na huku wakipuuza kwa ukaidi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Enyi mlioamini, muitikieni Allah na mtume wanapokuiteni kwenye jambo nalokupeni uzima. Najueni kuwa Allah huingia kati na kujua yanayojiri kati ya mtu na moyo wake, na kwamba kwake tu mtakusanywa na kulipwa.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na enyi waumini, jihadharini na fitna, kujiingiza kwenye majanga ambayo hayatowasibu waliodhulumu, waliofanya uovu tu miongoni mwenu. Najueni kuwa Allah ni mkali wa kuadhibu.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس
Na kumbukeni enyi muhajirin, mlipokuwa wachache mnaonyanyaswa katika ardhi ya Makka, mnaogopa watu wasikunyakueni na kukuteseni, basi Allah akakupeni hifadhi mahali pazuri pa kuishi ambapo ni mji wa Madina.
فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Basi Allah akakupeni hifadhi mahali pazuri pa kuishi ambapo ni mji wa Madina, na akakutieni nguvu kwa nusra yake, Na akakupeni riziki nzuri ili mpate kushukuru.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Allah na mtume kwa kuvunja ahadi na makubaliano ya imani zenu, wala msifanyie khiana amana zenu mnazoaminiana na ilhali mnajua.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Najueni ya kwamba hakika mali zenu na watoto ni mtihani, na kwamba kwa Allah kuna ujira mkubwa mno.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Enyi mlioamini, mkimcha Allah atakufanyieni kipambanuzi kinachokuwezesheni kupambanua kati ya haki na batil, na atakusameheni na kukufutieni makosa yenu, na Allah ni mwenye fadhila kubwa mno.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Nakumbuka wakati waliokufuru wanakupangia njama pale Makka kwenye Darun Nadwa, ima wakufunge, wakuweke kizuizini, au wakuue, au wakutoe, wakufukuze. Na wanapanga njama hiyo kwa siri, na Allah anapanga njama zake. Na Allah ndiye mbora wa wanaopindua njama.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Na washirikina wanaposomewa aya zetu husema, tumesikia, laiti tungetaka nasi tungesema kama hii Qur'ani. Hii Qur'an si chochote ila ni ngano za watu wa kale tu.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Nakumbuka wakati washirikina waliposema, ewe Allah, ikiwa ni kweli hii Qur'ani inatoka kwako, basi tushushie mvua ya mawe kutoka mbinguni kama ulivyowafanyia watu wa Nabii Lut, au tuletee adhabu yoyote inayoumiza sana.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Na Allah hakuwa mwenye kuwaadhibu kuangamiza washirikina kama walivyoomba, ilhali nawe upo nao. Na Allah si mwenye kuwaadhibu na ilhali wanaomba msamaha.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na washirikina wana jambo gani jema hata Allah asiwaadhibu asiwaangamize, na ilhali wanauwekea vikwazo msikiti mtukufu kwa kuwazuia watu kwenda kutekeleza ibada, na wala wao hawakuwa waangalizi wake. Hawakuwa waangalizi wake ila wacha Mungu tu, lakini wengi wao hawajui kuwa hawana haki hiyo ya uangalizi wa msikiti mtukufu.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na haikuwa swala ibada yao kwenye nyumba ya Al-Kaaba ila ni kupiga miruzi na makofi tu. Basi enyi washirikina, onjeni adhabu ya duniani kwa kupigwa kwenye vita vya Badri, na adhabu ya huko akhera inawangojeni kwa vile mlivyokuwa mnakufuru.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله
Hakika wale waliokufuru hutoa mali zao ili kuzuia kuiwekea vikwazo njia ya Allah, Uislamu usimakinike na watu wasiofuate.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Basi wataziona mali zao hizo, kisha zitakuwa majuto kwao, kisha watashindwa. Na waliokufuru watakusanywa katika Jahannam tu.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Allah aliyafanya hayo ili awapambanue waovu dhidi ya wema na kuwaweka waovu juu ya waovu wengine warundikane wote pamoja, na kisha awatumbukize katika Jahannam. Hao ndio waliohasirika duniani na akhera.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Ewe Nabii Muhammad, waambie waliokufuru kwamba iwapo watakoma washirikina kuwafanyia uadui Waislamu na kuwapiga vita, watasamehewa yaliyokushapita. Na wakirudi kwenye maovu yao hayo, basi imekwishapita mifano kama hii ya kuangamiza kwa watu wa kale, nao wangoje kuangamizwa kama wenzao waliopita.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Na piganeni nao washirikina mpaka fitna, mateso dhidi ya Uislamu yasiwepo, na dini yote iwe ya Allah. Basi wakiacha, hakika Allah anayaona wanayoyatenda.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Na kama wakigeuka na kuamua kuendelea na uadui wao, basi jueni kwamba Allah ndiye mtetezi wenu, mtetezi bora kabisa na msaidizi bora kabisa ni yeye.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى
Na jueni ya kwamba ngawira yoyote mnayoipata, basi khumsi moja ya tano ni ya Allah na mtume na jamaa wa mtume na mayatima
والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
na jamaa wa mtume na mayatima na maskini na msafiri, ikiwa nyinyi mmemwamini Allah na tuliyoyateremsha kwa mja wetu siku ya upambanuzi, siku ya vita vya Badri, siku yalipokutana majeshi mawili.
والله على كل شيء قدير.
Na Allah ni muweza wa kila kitu.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Kumbukeni wakati nyinyi mlipokuwa kando ya bonde la karibu na Madina, na wao makafiri walikuwa upande wa bonde la mbali na Madina, na ilhali msafara wa Abu Sufyan ukiwa chini zaidi yenu.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Na ingelikuwa mmeagana nyinyi na majeshi ya Makureshi, bila shaka mungetofautiana katika miadi ya kufika Badri.
Lakini mkakutana ili Allah atimize jambo lililokuwa lazima litendeke, ili aangamie wa kuangamia kwa dalili zilizo wazi na asalimike wa kusalimika kwa dalili zilizo wazi.
وإن الله لسميع عليم.
Na kwa hakika kabisa Allah ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Kumbuka wakati Allah anakuonyesha usingizini mwako kabla ya vita kwamba wao makafiri ni wachache, na lau angekuonyesha kuwa makafiri ni wengi, kwa yakini kabisa mngeingiwa na woga na mngelizozana katika jambo hilo. Lakini Allah akaleta salama. Hakika yeye Allah ni mwenye kuyajua yaliyomo nyoyoni.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Na kumbukeni wakati Allah anakuonyesheni machoni mwenu mlipokutana nao kuwa wao ni wachache mno, na anakufanyieni nyinyi wachache machoni mwao, ili Allah atimize jambo lililokuwa liwe. Na kwa Allah tu hurejeshwa mambo yote.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Enyi mlioamini, mkikutana na jeshi la makafiri, basi kuweni thabiti, kuweni imara na msikimbie. Na mtajeni sana Allah, muombeni ili mpate kufanikiwa.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Na mtiini Allah na mtume wake, wala msizozane, mtasambaratika na woga utakutawaleni, na nguvu zenu zitatoweka. Na vumilieni, hakika Allah yupo pamoja na wavumilivu.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Na msiwe kama wale washirikina waliotoka majumbani mwao chini ya ujamadari wa Abu Jahl kwa mbwembwe na kujionyesha kwa watu ili wasifiwe, na wanawazuia watu kwenye njia ya Allah wasijiunge na Uislamu. Na Allah anayajua vyema yote wayafanyayo.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Na kumbukeni wakati shetani alipowapambia, alipoaminisha makafiri kwamba amali zao ni nzuri, na akawaambia, leo hii hakuna watu wa kukushindeni, na hakika mimi nipo bega kwa bega na nyinyi, nitakunusuruni.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Basi alipoonana na majeshi mawili na kukabiliana macho kwa macho, shetani alirudi nyuma na akasema, mimi sipo pamoja nanyi, mimi naona msiyoyaona, mimi namuogopa Allah, na Allah ni mkali wa kuadhibu.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Kumbuka wakati wanafiki na wale wenye maradhi nyoyoni mwao, watu wapya katika Uislamu, wanasema kuwa hawa Waislamu dini yao imewadanganya kwamba watashinda pamoja na uchache wao. Na mwenye kumtegemea Allah, Basi hakika Allah ni mwenye nguvu, mwenye hekima.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Na laiti ewe Muhammad ungekuwa unaona wakati malaika wanawaua makafiri huku wakizipiga nyuso zao na migongo yao na kuambia onjeni adhabu ya kuungua, ungeona jambo kubwa la kutisha.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Hilo la kuwafanyia hivyo makafiri kwenye vita vya Badri ni kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa yaliyofanywa na mikono yenu nyinyi makafiri kwa kuwanyanyasa Waislamu. Na hakika Allah kamwe si mwenye kuwadhulumu waja.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Ada hii ya kuwaadhibu makafiri ni endelevu na ni kama ada ya kuangamizwa kwa watu wa Firauni na makafiri wengine waliokuwepo kabla yao. Walizikufuru aya za Allah, basi Allah aliwachukulia hatua ya kuangamiza kwa sababu ya dhambi zao. Hakika Allah ni mwenye nguvu kubwa, mkali wa kuadhibu.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Hiyo ada ya kuadhibu makafiri au kuchukua neema zake ni kwa sababu Allah habadilishi neema zozote alizowaneemesha watu mpaka wao wabadilishe yaliyomo nafsini mwao. Na hakika Allah ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Hali ya makafiri wa Kikureshi ni kama desturi ya watu wa Firauni na waliokuwepo kabla yao. Walizipinga aya za Mola wao mlezi, basi tuliwaangamiza kwa sababu ya dhambi zao na tuliwazamisha majini watu wa Firauni na wote walikuwa madhalim.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Hakika viumbe waovu mno mbele ya Allah ni wale waliokufuru kwa sababu hawaamini upekee wa Allah na uweza wake,
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
ambao miongoni mwao umeingia nao maafikiano mikataba kwamba wasiwasaidie makafiri, kisha wanavunja maafikiano yao kila mara na hawaogopi wala hawajali.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Basi ukiwakuta vitani, wafurushe kisawasawa ili uwaogopeshe makafiri wengine walioko nyuma yao, ili wapate kukukumbuka, wasithubutu tena kukuchezea na kuuchezea Uislamu.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Na ukihofu, ukibaini khiana kwa watu wowote, basi watupie mbali ahadi yao na wapige, ili wewe na wao muwe sawa katika kuvunja ahadi. Hakika Allah hawapendi wafanyao khiana.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Na wasidhani wale waliokufuru ambao walinusurika katika vita vya Badri kwamba wametangulia mbele, hawapatikani na hawaadhibiwi. Hakika hawamshindi yeyote kuwapata.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Na enyi Waislamu, waandalieni maadui zenu nguvu yoyote muiwezayo, na kwa farasi walioandaliwa kwa jihadi, ili kwa maandalizi hayo muwatishe maadui wa Allah na maadui zenu, na maadui wengine tofauti na hao ambao nyinyi hamwajui, lakini Allah anawajua.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na chochote mnachokitoa katika njia ya Allah kitalipwa kwa ukamilifu, nanyi hamtadhulumiwa.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Na makafiri wakielekea kutaka amani na suluhu, basi na wewe elekea kwenye amani na suluhu hiyo, na mtegemee Allah. Hakika yeye Allah ndiye mwenye kusikia, mwenye kujua.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Na makafiri wakitaka kukuhadaa kwenye suluhu na amani, basi Allah anakutosha dhidi ya hila na khiana zao. Yeye Allah ndiye aliyekupa nguvu kwa nusura yake na kwa waumini.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Na ameziunganisha nyoyo zao, lau kama ungetoa vyote vilivyomo duniani usingeweza kuziunganisha nyoyo zao, lakini Allah ndiye aliyewaunganisha. Hakika yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ewe Nabii, Allah anakutosha wewe na waumini waliokufuata katika kukukinga na kukupa nusra dhidi ya shari za makafiri, njama na fitna zao.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200.
Ewe Nabii, wahimize waumini kupigana dhidi ya makafiri na maadui wa Uislamu. Kati yenu wakiwepo wapiganaji 20 wenye uvumilivu, watawashinda makafiri 200.
وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Na kati yenu wakiwepo wapiganaji 100 watawashinda makafiri 1000, kwa sababu wao makafiri ni watu wasiofahamu mantiki ya vita na wanaopigana bila ya weledi.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200.
Sasa Allah amekupunguzieni idadi na amejua kwamba mna udhaifu. Basi kati yenu wakiwepo wapiganaji 100 wenye uvumilivu watawashinda makafiri 200.
وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Na kati yenu wakiwepo wapiganaji 1000 watawashinda makafiri 2000 kwa idhini ya Allah. Na Allah yupo pamoja na wenye subira.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Haiwi kwa nabii yoyote kuwa na mateka katika kipindi cha vita alafu akakubali kupokea fidia, mpaka awe ameshinda na kushika mamlaka katika nchi na amani ikawa imetawala.
Mnataka vitu vya dunia vya kupita, ngawira, fidia na vikombozi, na Allah anataka akhira. Na Allah ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Lau kama sio kuwepo kwa maandiko kutoka kwa Allah yaliyokwisha tangulia, kwamba aliyekosea kwenye jitihada ya rai ya kuchukua fidia hatuadhibiwa, ingekushikeni hasa, ingekupateni adhabu kubwa mno kwa sababu ya vile mlivyochukua fidia ya mateka.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Basi kuleni katika ngawira mlizoteka zikiwa halali na nzuri, na mcheni Allah, hakika Allah ni mwenye kusamehe, mwingi wa rehema.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Ewe Nabii, waambie mateka waliomo mikononi mwenu kwamba kama Allah akijua akibaini kheri yoyote nyoyoni mwenu, utayari wa kuamini, atakupeni vilivyo bora zaidi kuliko vilivyochukuliwa kwenu, na atakusameheni. Na Allah ni mwenye kusamehe, mwingi wa rehema.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Na ikiwa hao mateka wanataka kukufanyia khiana baada ya kuwaachia, basi walikwisha mfanyia khiana Allah kabla ya vita vya Badri, na yeye Allah akawadhibiti, akawezesha kuwashinda. Na Allah ni mwenye kujua, mwenye hikma.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض.
Hakika wale walioamini na wakahama katika miji yao kwa ajili ya Uislamu, na wakapigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, na wale waliotoa hifadhi mahala pa kuishi kwa wakimbizi wa Kiislamu, na wakanusuru, wakatoa misaada mbalimbali, hao ni walinzi wa wao kwa wao.
والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Na wale walioamini lakini hawakuhama kwenye miji ya kikafiri, nyinyi hamna wajibu wa ulinzi kwao hata kidogo mpaka wahame.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Na wakiomba msaada kwenu katika dini, basi ni jukumu lenu kuwasaidia, isipokuwa kwa watu ambao yapo mapatano baina yenu na wao. Na Allah anayaona sana mnayoyatenda.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Na wale waliokufuru baadhi yao ni watetezi wa wengine, hawawezi kumuhami Muislamu. Msipofanya hayo niliyokuamrisheni, itatokea fitna katika ardhi, katika nchi, na uovu mkubwa sana.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini na wakahama kwa ajili ya usalama wa imani zao, na wakapigana jihadi katika njia ya Allah, na waliotoa mahali pa kuishi hifadhi, na wakatoa misaada mbalimbali, hao ndio waumini wa kweli, watapata msamaha na riziki nzuri.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم.
Na walioamini baada ya hapo, baada ya suluhu ya Hudaibia, na wakahama na wakapigana jihadi pamoja nanyi, basi hao ni katika nyinyi kiulinzi na nusura.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Na ndugu wanasaba wanastahikiana zaidi wenyewe kwa wenyewe katika kurithiana katika kitabu cha Allah kuliko kurithiana kwa sababu ya hijra. Hakika Allah ni mwenye kukijua kila kitu.